Tunataka tuulize watu wa ODM na watu wa Kenya Kwanza, tutauliza maswali, na ikifika 2027 kama mtabadilika, nyinyi wote mtaenda nyumbani, mpende msipende.
Mumias East Member of Parliament Peter Salasya has warned the Orange Democratic Movement (ODM) and the United Democratic Alliance (UDA) leaders, stating that they risk being voted out in 2027 general election if they don't address the need of the people. He stressed that failure to change it would result in them being sent packing by their citizens. Speaking on Sunday, March 16, Salasya expressed his concerns over the Social Health Authority SHA initiative, arguing that it is not functional effectively. He criticized certain individuals close to President William Ruto, accusing them of failing to provide honest advice. He emphasized that the new health scheme has caused unnecessary complication and should be scrapped entirely. Additionally, the lawmaker took issues with the executive order to merge state agencies and institutions. He vowed that he would not allow the collapse of critical institutions that were previously deemed essential by past administrations. His remarks comes just days after the ODM party entered into a coalition agreement with President Ruto's UDA to collaborate within the government. This partnership has sparked mixed reaction, with some leaders and citizens questioning the effectiveness of the new alliance in addressing pressing national issues. The outspoken lawmaker criticized SHA, claiming that it has set Kenya's health back system back to 15 years. According to him, SHA ineffectiveness and unlikely to succeed this year in 2027 or beyond. In a statement posted on his Instagram page on Monday, Salasya dismisses the notion that SHA is improvement of the Kenya National Health Insurance Fund. The lawmaker raised concerns about SHA reliance of government funding to finance healthcare service at level 2 and level 3 hospitals. He noted that delays in dispersing funds from the National Treasury make it difficult to sustain an effective health insurance system, adding under SHA. Additionally, he criticized SHA referrals process, which require patients to first seek treatment at a lower level facilities before being referred to higher tier hospital. According to him, this process creates unnecessary delays in accessing the health care. Salasya also questioned SHA ability to support treatment for chronic disease, pointing out that the Treasury slow disbursement of funds would hinder such efforts and contractors with this NHIF, which he described as self-sustained and capable of financing various programs, including Edu Afya, Linda Mama, and chronic disease care.
Ya mabarabara, mmeona nileta through committee ambayo nilikuwa nayo, nikaleta pale maji hapo Mtetemo. Tumetengeneza hiyo maji, lakini watu wa ODM wakakuja wakanionea wivu ati kwa sababu mimi nakanusha mambo ya serikali kama wanafanya vibaya. Wametoka kwa baba akona makhuwa, bakona makhuwa. Lakini nataka niwaambie, sisi, mimi kama kijana Peter Salasya ndio mbunge ambaye amejulikana Kenya yote mzima. Na hata upande wa performance yote Kenya yote mzima, mimi niko pale number 1. Na hata walikuwa wakasema number 5, lakini Wakenya walisema mimi number 1. Nataka niwaambie ya kwamba sitakoma hata wanitoe kwa hiyo mambo yao ya broad based. Mimi nitakuwa kuremain kuwa sauti ya mwananchi. Ndio mlisikia wakati rais alikuja pale Mumias, mimi nikasema ya kwamba hiyo mipango yao ya SHA haifanyi kazi. Nikasema hiyo mambo yao ingine hii, msichana wetu tafadhali nisamehe kidogo, ndio najua uko hapa. Maana nikasema mambo ingine hapo na pale. Nikasema haifanyi kazi. Lakini nikawaambia kwamba kuna watu ambao wako karibu na rais, lakini hawamwambiangi ukweli ya vitu ambayo inafanyika. Lakini mimi nitawaambia kwa sababu tunataka hii hata SHA, venye koti ilikataa hiyo mambo ya new model funding, tunataka pia ile SHA itolewe kwa sababu cartels wameshachukua na wanataka kuharibu maneno.
Mimi nilikuwa nimesimama hapa, wamechukua ule muhindi ambaye anaitwa Jayesh, ambaye yeye ndiye amechukua mwenye Bliss. Hata ukitaka kufanya unaenda kule authorization sijui wapi. SHA imeleta na macomplication mingi kabisa. Na hiyo ndio tumesema kuna ile government executive order ambayo ilikuwa imetolewa ya kuenda kumerge zile government agencies and institution na kuzitoa pale. Nataka niambie wale ambao ni rais wa Kenya, hatutakubali the way they have interfered na mambo ya NHIF, the way they have interfered na mambo ya funding ya model. We will not allow any collapse of any institution ambayo iliwekwa pale na wale viongozi ambao waliona umuhimu wayo. Na pia kuna ile maneno ambayo inaitwa austerity measures, na wakaweka pale, wakakata the expenses kwa different government agencies. Ati wanasema ati wanakata expenses. Nimeona juzi budget wameweka 4 point something trillion. Last waliweka pale, na tuoni Kenya ikienda mbele. Sisi tunataka tuulize watu wa ODM na watu wa Kenya Kwanza, tutauliza maswali, na ikifika 2027 kama mtabadilika, nyinyi wote mtaenda nyumbani, mpende msipende. Ya mwisho nataka niseme mambo yetu ya Mumias pale. Mliona wale wakati rais alikuja pale, nikaongea mambo ya Mumias, nikaongea kwamba tunataka ule mitambo zote zianze kufanya kazi na wale macreditors wote wawekwe pamoja ili tukue na solution na tukuanze kuwa na mtambo ya cogen na ule ethanol ianze kufanya kazi. Si kwa ijua na nafungua mfereji ya watu wengine kuanza kutafuta pesa huko, kusumbua na kuchoma miwa. Nataka nitangaze nikiwa hapa, I will not allow anyone to defeat the Wanga community. Watu wetu wameumia wakati Mumias ilikuwa imefunga. Mimi peke yangu ndio nilikuwa napigwa, nikiteswa, nikifanya maandamano, walikuwa wamenyamaza. Saa hii wao ndio wanaenda kuokota pesa huko, wakitoka huko na wanakuja kusumbua hapa, wanataka kuanza. I will not allow that thing to happen under my leadership. Na mimi kama kiongozi tumeongea na KCB, tumeongea na receiver manager, and before the end of this month we are going to sign a lease ili ya kwamba ile cogen na ile